Alafu na nyinyi wenyewe wanaume mnakosea.
Tunakosea nini?
Ehe. Wewe haraka haraka tu mwanamke usimuonyeshe kusema kama mimi na hela. Akitaka atakukubali, kama hataki mwache. Lakini wewe umepata hela, shika shika hii, nenda kanunue hiki, nenda kanunue hiki, kichwa hiko, utakufa mapema. Mimi ni mdengereko, nimeona babu yangu, nimemuona na bibi yangu walikuwa njaa ikiingia ndani au hawana kitu, wanachukua bibi yule anahangaika nakwambia, wakati anatulea anahangaika nakwambia, anatafuta kuni anaweka pale, anawasha moto wake tayari, kaweka jungu lake pale, kaweka jiwe linatokota,
Jiwe kabisa.
jiwe linaunguruma, nakwambia ukirudi bibi bado tu, bado ngojeni sasa hivi mtakula. Wewe ukiona moto pale unawaka, unaondoka kwenda kucheza.
Una
Unaamini nitakula.
jungu liko jikoni
Yuko kumbe jiwe lile.
na hakuonyeshi.
Akuonyeshe wapi? Saa zingine ukienda pale moto ukipoza, nakwambia nenda kachochee. Wewe mwenyewe unaenda pale unachochea, maliza. Akiona muda tu unazidi, hata tegemeo hakuna, anaenda kutafuta kisamvu hiki kisamvu cha bure, anachemsha tayari pale, anapika. Basi wekeni kwenye sinia, kuleni kwanza kisamvu. Babu kaenda kutafuta, kaenda kununua unga, mnakula pale kisamvu tayari, maji hu, mnaondoka kwenda kucheza. Akili tena ya kusema sijui chakula kiko wapi, hamna.
Babu kaenda kutafuta.
Kaenda kutafuta, saa zingine mpaka usiku, babu huko arudi anakungojeni mulale. Mchezo nini?
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Si jambo.
Kwa hiyo mitishamba ilikuponya.
Si jambo, nimerudi tena kazini. Wengine wakasema Bi Chaka amekufa. Niliumwa, sio siri. Hivyo mpaka sasa hivi hata nikiwa live anasema ha, wewe si tumesikia umekufa wewe, kumbe mzima.
Hizo comment.
Na saa zingine kama umo nikitembea, wewe si ulikufa wewe. Yule pale, yule mwanangu yule pale, maana yule dadake doko alisikitika sana aliposikia kama mimi nimekufa. Unajua binadamu, wewe ukisema ufuatilie hapa duniani kibinadamu utakasirikia wengi. Lakini wewe cha kumuomba, muombe Mwenyezi Mungu. Yeye yule kaumbwa na Mungu, na mimi kaniumba Mwenyezi Mungu, na nisintokosa kufa, nitakufa. Sio nitakapokufa kwa midomo ya watu, hapana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kama aliniahidi kusema urudi siku fulani, naweza nikarudi, sina jinsi.
Mama yako mzazi alisemaje?
Aseme nini? Yeye akamwachia Mungu, mizali mtoto wake nimepona, akashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, mwanangu kapona.
Wakina Clam Vevo walikuja kukuona wakati unaumwa? Hakuja.
Hakuja. Hajakuja kuja kuniona. Hiyo kweli.
Lakini clip aliona.
Wala ile simu yake kunipigia kusema vipi. Unasikia, nataka nikwambie kitu. Kuja kumuona mtu sio issue sana. Sasa hivi simu tunazo.
Simu.
Pamoja mimi mwanzo nilikuwa siwezi kupokea simu, lakini ndugu zangu, watoto wangu, mamangu alikuwepo. Anapokea, unauliza hali, anafanyaje? Anakuambia yuko hivi, yuko hivi. Si lazima mpaka uende, hapana. Uwe na nafasi, kama huna nafasi huwezi kuforce.
Kwa tangu ulipopona Clam Vevo hajakupigia hata simu.
Hajanipigia simu wala nini. Hilo niongee ukweli.
Kuna namna umeumia sana moyoni
Nani mimi? Mimi Mwenyezi Mungu nashukuru Mwenyezi Mungu hakunipa roho ile ya chuki kumchukia mtu. Siwezi nikamchukia mtu.
kwamba kwa nini hajaja kuniona wala kunipigia simu.
Kwa nini? Siwezi.
Okay. Maisha yako yakoje kiujumla?
Maisha yangu kusema ukweli namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia.
Okay.
Umegundua nini baada ya kuumwa sasa na ukapona? Kuna kitu gani ambacho umegundua na mpaka sasa hivi unasema ya kiukweli nimeamini watu wako 1 2 3?
Kugundua kwangu nimegundua hivi, hapa nilipo nimejifunza. Maana kwenye shida ndipo unapomjua mtu, huyu kwako mwema, huyu kwako sio mwema kwenye shida.
Kwenye shida?
Manake mtu mzuri au rafiki mzuri au ndugu mzuri, kwenye shida ndio utakuja kumjua.
Yaani bila shida huwezi kumjua
Huwezi kumjua. Haijakupata shida au yeye haijampata shida. Huwezi kujua kama mimi Bi Chaka ni binadamu au sio binadamu.
kwamba Bi Chaka ni binadamu ama sio binadamu.
Wakati wa shida.
Unacheka na watu wengi sana,
Nacheka na watu wengi sana.
unawanunulia soda, unawanunulia vinywaji. Oh, maji mwanangu, niungie maji, niungie nauli, unaunga tu.
Naunga tu, lakini shida aliyenikuta, Doko alikuwa analia yule, Mfinanga alikuwa analia, Kamote walikuwa analia, yule mtoto Latifa alikuwa analia. Hawakutegemea kama mimi nitakuwa mzima. Lakini naomba na ninashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, awape umri mrefu. Wamenisaidia mimi na mwingine pia nikimpata shida wamsaidie.
Kwa hiyo kumbe shida huwa zinafanya watu tuwajue watu wetu kwamba huyu nipo naye ama la.
Hata wazee wetu walisema mtu mwema au mbaya lima sehemu moja, si wanaita mipaka, unaijua eh? Nani muwe mpaka huu mmoja. Mimi nimelima hivi na yule kule kalima vile. Sasa hapo ndo utamjua kusema huyu mtu kwangu au sio mtu kwangu. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa mimi nimejifunza ile misali walikuwa wanaongea wahenga, mimi imenikuta mpaka sasa hivi nishajua.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi kuna baadhi ya watu umeshawatenga ama baada ya kugundua tabia zao umewatenga ama bado unashirikiana nao?
Kama siwezi kumtenga mtu.
Lakini umeshajua tabia yake
Nishajua huyu mimi niishi naye vipi. Siwezi nikamtenga.
kwamba huyu sio wangu.
Kwa sababu siwezi nikamtenga kwa sababu roho yake yule kapewa na Mungu. Mwingine kapewa roho ya kibinadamu, mwingine kapewa roho ya kinyama. Kwani hujamwona mnyama wewe akawa na roho ya kibinadamu?
Wapo wanyama,
Waliokuwa na nani? Hata simba yule si mkali. Basi mwingine Mungu akampa roho ya kibinadamu. Wewe unaweza ukapita hapo hapo yeye akakupisha.
simba huyo huyo ana roho ya kibinadamu,
Simba huyo binadamu
hawezi kushambulia.
hawezi kukushambulia. Lakini ukimwona anakushambulia basi ujue huyo Mungu kampa roho ya kinyama. Hivyo sikute hata hao watu wanaowaua wenzao wamepewa roho ya mnyama, ukatili. Wewe anakuona kama mdudu tu, lakini ukimwona binadamu.
Sasa hivi umerudi rasmi kwenye sanaa sasa kuendeleza episode za Ashura Kiuno.
Ashura Kiuno.
Okay.
Manake shida ilinipata mimi tarehe tu ndo nimesahau. Ilikuwa mwezi wa 3 kama sikosei. Mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, hapa mimi nimerudi mwezi wa 6. Tena nilivyorudi bado sijapata nguvu sasa, hata kutembea nilikuwa bado sijatembea sasa. Lakini nikaona hapana, mwanangu anadhalilika kule, kazi imesimama na mimi ndo meni naenda hivyo hivyo.
Okay. Sasa hivi kazi kama kawaida mambo.
Kama kawaida.
Okay. Lakini mpaka sasa hivi akaunti inasoma milioni 3, 2, 4.
Nani kwa wewe nani?
Kwako Bi Chaka.
Sijajua.
Si akaunti yako? Si akaunti yako?
Ndio, hata kama akaunti yangu. Kweli akaunti yangu. Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Milioni 2 zipo.
Mdogo mdogo.
Au milioni 10 kabisa.
Bado.
Okay.
Lakini naridhika ninachokipata. Hata Mwenyezi Mungu akasema usitake kingi hata kama umezaa. Usimjali yule mtoto anayekuletea mwezi shilingi 50,000. Mjali yule mtoto anayekuja Jioni kakuletea mama au baba shilingi 2,000. Kakaa siku mbili baba shilingi 5,000 hii. Na yule naye mjali. Sio umkatae shilingi 2,000 yako mimi itanisaidia nini? Unakosea. Na kumbe ile shilingi 2,000 mbili ile mwisho, mpaka mwisho wa mwezi shilingi ngapi?
60,000.
Haya, yeye yule kakuletea mwezi pengine shilingi 40,000 au 50,000, kajitahidi. Wote ni watoto wako, usibague. Mwenyezi Mungu ndio maana akatuwekea kipato hiki, kipato hiki. Kuna mwingine kipato kapewa asubuhi, anapewa asubuhi, mwingine mchana, mwingine jioni.
Kipato.
Kipato iko. Kwa maana nakwambiaje, ungali mdogo Mwenyezi Mungu anakuja kukupa riziki wewe, hata kutumia kwake riziki uanzie wapi? Ndio maana wale wengine utakuta mara umelewa, mara umefanya hivi, hata akili ya kusema mimi Mungu kanipa alafu nikumbuke kusema baadaye itakuwa vipi. Utamwona anatumia mpaka mwisho. Wewe unayepata 200 200 wewe unalizika, basi baadaye Mwenyezi Mungu anakuja kukujalia kipato kikubwa.
Kwa hiyo kila mtu ana muda wa kupata riziki yake.
Ndio maana wahenga akakwambia riziki lingine la asubuhi, riziki lingine la mchana. Hata wewe angalia, ukiamka unaamka hata saa 5, pengine asubuhi ndefu, ukaja ukapata mchana watoto wako wakala. Saa zingine kuanzia asubuhi mchana ikapita ndefu, lakini ukaja kupata saa 5 watoto wako wakala. Mungu yule
Muujiza.
ndio mjue Mungu yukoje. Mimi ni Mdengereko, nimeona babu yangu, nimemuona na bibi yangu. Walikuwa njaa ikiingia ndani au hawana kitu, wanachukua bibi yule anahangaika nakwambia, wakati anatulea anahangaika nakwambia, anatafuta kuni anaweka pale, anawasha moto wake tayari, kaweka jungu lake pale, kaweka jiwe linatokota,
Jiwe kabisa.
jiwe linaunguruma, nakwambia ukirudi bibi bado tu, bado ngojeni sasa hivi mtakula. Wewe ukiona moto pale unawaka, unaondoka kwenda kucheza.
Kuna
Unaamini nitakula.
jungu liko jikoni
Yuko kumbe jiwe lile akuonyesha wapi.
na hakuonyeshi.
Saa zingine ukienda pale moto ukipoza, nakwambia nenda kachochee. Wewe mwenyewe unaenda pale unachochea, maliza. Akiona muda tu unazidi, hata tegemeo hakuna, anaenda kutafuta kisamvu hiki kisamvu cha bure, anachemsha tayari pale, anapika. Basi wekeni kwenye sinia, kuleni kwanza kisamvu. Babu kaenda kutafuta, kaenda kununua unga, mnakula pale kisamvu tayari, maji hu, mnaondoka kwenda kucheza. Akili tena ya kusema sijui chakula kiko wapi, hamna.
Babu kaenda kutafuta.
Kaenda kutafuta, saa zingine mpaka usiku, babu huko arudi anakungojeni mulale. Mchezo nini? Watu walivyolea kizamani na akili.
Malezi ya zamani yalikuwa ya akili.
Lakini sasa hivi hakuna malezi mema.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.